Mtazamaji, madhila anayopitia mtoto wa kike katika jamii ni mengi, wengi wakijipata kwenye mimba zisizopangiwa na wengine hata kutelekezwa katika jamii na pengine kupoteza matumaini maishani. Lakini kuna mama mmoja ambaye ni Gladys Mwelu, yeye ameamua kuwa bega kwa wasichana hawa kwa kuwawezesha kupitia kozi mbalimbali zikiwemo utengenezaji wa magari unavyoona nyuma yangu, kuna kozi kama vile upishi, ususi, mtazamaji, na kozi zingine mbalimbali ili angalau waweze kuwa watu bora katika siku zao za halafu. Karibu kwenye kipindi chetu cha Shujaa wa Wiki ambapo leo tuko katika mtaa wa Kayole hapa jijini Nairobi. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva.
Kwa majina naitwa Gladys Malelu, nimetoka Eastern Province. Siku hizi ni county, si province.
Na pengine tupe tu basi ile historia kidogo mpaka ukafikia kwa Trickle Up, na kwa nini Trickle Up?
Nilianza hii kazi ya Trickle Up wakati nilikuwa 16 years. I was expelled from high school in Form 2 and that was the genesis ya hii dream ya Trickle Up. Nikisema I was expelled from school ni sababu ya wasichana wanaingianga kwa mambo mingi sana. Sababu ya hii kitu inaitwa poverty. Poverty ni jina kubwa sana na inachangia mambo mingi sana kwa life ya msichana. Na sababu nililelewa kwa hiyo familia ilikuwa chini kidogo kimaisha, nilikuwa sina mama, mama aliniacha nikiwa na miaka 10 hivi. Ilikuwa ngumu sana kwangu. Kwa hivyo wakati nilikuwa pale shuleni high school, nakumbuka nilijiingiza kwa peer groups, tunaziita peer groups, they were very illicit na zilichangia academic yangu kuisha. Kwa sababu gani? Kulikuwa kunauzwa drugs kwa shule. Na sababu sikuwa na vitu mingi zenye msichana anahitaji akiwa shule kama sanitary pads, kama vitu za wasichana, urembo urembo, vitu kama Blue Band. Wakati huo kulikuwa na Blue Band, ilibidi niingie kwa hizo sababu wakati nimewapelekea hii kitu pale hivi na napeana hivi, walikuwa wananisaidia na hizo vitu zote. Little did I know it will cost all my academic by that time. So shule yangu iliisha nikiwa teenage and it was very tough for me. It was the end of the road for me for academic, and nilijipata nikiwa out of school. After 3 to 6 months ndio my husband mwenye tuko na yeye mpaka wa leo saa hii aliniona akasema anataka kuoa huyo msichana. Lakini nashukuru Mungu sababu kukuwa na ndoto, kukuwa na dream inakuamsha kila siku. I was inspired every day by life. As much as there was a lot of pain in me and anger and bitterness yenye sometimes nasema ilifanya nika procrastinate kuanza hii kazi mapema. Lakini kumbuka sikuwa na certificate ya form 4, ni ya class 8 tu. Huu ni ulifika hata form 2. Nobody. Kwa hivyo kuna kitu ilifanyika wakati huo nikiwa nimezaa mtoto wangu wa kwanza Kevin. Saa hiyo nilikuwa nimefika 20 years. Ndio niliamka siku moja nikasema enough is enough. Nitaamka nitatafuta kitu nifanye, nitoke kwa hii nyumba. Unaona ile cycle ya kuzunguka hivi kila siku, unaamka kupika chai, kufua nguo, kuosha vyombo, kupika lunch, jioni, asubuhi, inakuwa hiyo cycle. I really hated that. Na nilikuwa na ilani kila siku. So siku moja nakumbuka nilijiambia, Gladys, amka uende ukatafute kitu, angalau utoke kwa hii nyumba. So mimi sikuwa naanja na job na sikuwa nimeelewa pesa ni nini, lakini nilitaka kusatisfy something that was bothering me. There was something like unexplainable, lakini nilitaka kuisatisfy. Nikajiambia amka ukatafute kitu. So the only thing niliona in a window of like ear TV, kitu ya kushona nguo. I didn't go to a dressmaking class sababu nilipenda, nilitaka kukimbia from this past. I was running from that past. Nikaenda nikaanza shule ya kushona, lakini nikakuwa najiambia kila siku, this is not what I want to do. So I kept on hating hiyo kitu ya kushona, na niko shule, lakini singeweza kuafford hiyo kulipa fee yenye ilikuwa ni only 600. 600 per month. I could not afford it. But kuna kitu ingine Mungu alinipatia wisdom. Still I was scared kama mtoto msichana, niko na bwana na niko na mtoto, kupelekwa nyumbani mashinani bwana.
Sisi tunajua msichana akiolewa anapelekwa kuishi na mother in law. I was scared of that. Sababu hiyo kulikuwa na fununu nitapelekwa. Nilikimbia nikaenda industrial area, nikaanza kutafuta job huko kama kila mtu, lakini I was privileged. Nakumbuka nilichukuliwa na kampuni moja ya kushona shati na hizi official dressings. And lucky enough, I was the only person who could articulate, who can cut, mwenye anaweza actualize. Kuna ile nini inafanyikanga kwa skills za kushona, ndio utoe hizo scales na utoe zile patterns. Nilikuwa najua I'm very good at that, na nilichukuliwa. But after 3 hours nikiwa ndani ya kampuni. Sasa hiyo watu wengi wamejaa nje wanataka hiyo job, lakini mimi nimeingia sababu ninajua hizo vitu na ndio mwindi alikuwa anataka na mtu anafanya. Niliingia, nikakaa, nikatoka. Sababu gani? Sauti yenye ilikuwa inaniambia, "Gladys, you are not meant for this." Ilikuwa inaniambia, "Ulijilaani, ulisema hutawahi shonea mtu nguo, unafanya nini hapa kwa hii kampuni?" Do you know, nilitoka nikaenda nyumbani. Nilitoka hivyo na nikarudi kwa nyumba yenye nilikuwa nachukia zaidi. Lakini kidogo kidogo Mungu alinifungulia njia. The following day, National Industrial Training Authority yenye tunaita NITA, it is actually today a partner to Trickle Up, iliniita. Kaniambia, "Wewe ulifanya mtihani juzi juzi?" Nikasema ndio. And I really passed very well and it was a miracle. Nilifanyishwa interview, nikakuwa a government examiner in the technical trainings. So that one alone transformed my entire life na ikanilipa ile past ya 4 good years nikisoma nikiwa nahangaika school fees, nini nini, hizo vitu zote. I took a new journey. It was another turning point for me, and that one started to actualize, to realize the dream that I had, sababu sasa nilijua hapa sitakuwa nashona nguo. I didn't like kushonea watu nguo, but there was more to that. Nilianza kufundisha wasichana, nilianza kufundisha vijana wa mtaani. Nili volunteer kwa shirika ilikuwa inaitwa Undugu Society Mathare. Nikakuwa naenda huko nafundisha watoto wenye wamejawa na uchafu, wenye wanavuta glue, and that is what translated to everything I'm doing today. Na nilikaa huko for almost 3 years nikiwa napatiwa a small token of 250 shillings yenye si wengi saa hii wanaweza kubali, ya kunisafirisha kutoka mahali naishi mpaka huko Mathare. So the rest is history today, sababu nilikimbililia kufuatilia dream yangu. Sababu after that, nakumbuka nilitoka Embu Prison, ndio nilianza my marking of exam Embu Prison. Hiyo pesa nilipewa, nilikimbia nikanunua machines. After nikiwa Jericho kitu miaka 4 hivi 5 hivi, nilikuwa nimepanuka already na nilikuwa nimeanza kucollect pieces za Trickle Up hivi. Nimezi collect together, nimeandika vitu chini, nime put my vision down ya Trickle Up yenye bado haikuwa inaitwa Trickle Up, ilikuwa inaitwa tu Gladys School ya kuelimisha mtoto msichana. Nakumbuka after that 4 to 5 years nikiwa Jericho nimepanuka, nimekuwa na stalls kama tano hivi, hatungeweza kutoshea. Niliacha hiyo kazi kidogo because still nilikuwa bado sijafikia mahali ya kubeba ile shirika nilikuwa nataka inaitwa Trickle Up. Bado nilikuwa sina certificate ya form, sikuwa empowered kiasi. So nilianza kupata tunawaita well wishers, wanakuja tu wakitembea tu wananipata and they wanted to hear my story. And I remember one lady ako kwa shirika inaitwa Eco Africa. Today they run hizi bank za KWFT, ni za Kenya Women, unazijua wewe. Terry started empowering me na akaanza kukuja. Wao walikuwa kwa harakati za kuempower those young mothers wenye wako na small enterprises hivyo. So niliangukia hapo and she really empowered me. So I took another 8 good years, my personal development, my personal empowerment. Ndio akina Terry wananipeleka kwa empowerment zinaitwaje, forums zenye zinaelimisha mama msichana hivi ya tunazitaja za biashara, entrepreneurship. Nikaelimishwa hizo vitu zote and also my personal rights as a woman nikaanza kuzielewa. And after that safari ya Trickle Up bado haijafikia kuanzishiwa vizuri, nikarudi shule sababu ya nilikuwa nimeexpeliwa form 2 na imagine sababu kuna ile limiting belief ilikuwa inaniambia, "Gladys, hauna chochote, hutawahi fikia mahali unataka." Do you know, nilirudi shule nikafanya another 3 good years, nikafanya KCSE 209.
Nikiwa na my son, my firstborn Kevin na Bridget. Niko na watoto watatu, Kevin, Bridget na Justin. So nikarudi shule, nikamaliza, nikapata certificate, nikaendelea tena safari yenye ilichukua another 4 years. Nikamalizia Pan African Christian University. And now along that time Trickle Up ilikuwa imeweka mizizi chini. Kitu moja yenye na consider msichana akikuja hapa, sababu ni wengi sana hatuwezi tukamaliza, lazima umuulize wewe ungetaka kufanya nini, sababu tumeongea sana. Kuna wale I work with them, I mentor them so much. Unamuuliza unafikiria wewe unaweza fanya nini? Atakwambia nataka kusoma nini, atakwambia but uwezo sina. Unaona ile challenge inakuanga kubwa hapo. Ana. Kwa hivyo mimi kama mkurugenzi mkuu wa Trickle Up lazima nifungue macho yangu yote, lazima nikuwe na ile inner wisdom ya to approach people and even to look for sponsors. Like now in the course of wakati huu wa corona, niliomba Mungu sana anisaidie, sababu nilijua wasichana wameathirika. Tulikuwa na group tulikuwa tunafanya kitambo corona ilikuja, tunazihitaji in the social media. Tulikuwa na WhatsApp group, tulikuwa na hiyo Zoom, tunaongeleshana and then you can hear the stories what is happening in the community. Na wewe una ile uwezo wa kusaidia yule msichana. Masomo peke yake itamsaidia, utampatia, lakini atafanya nini after, atafanya nini? Kwa hivyo lazima umuulize unataka kufanya nini, akwambie nitafanya hivi, and then after that lazima akupatie ile vision ako nayo. So you can advise this girl. Wengine wanakuja wakiwa na hiyo passion ya kufanya kitu fulani.
Nilimaliza form 4 this year, nikachukuliwa na Hope, ikani empower, ikanileta huku. Nao nafanya electrical engineering, naweza fanya connection ya stima kama hizi zenye tunafanya huku, na nimefurahia sana juu ya hii Hope, imetusaidia, imetu empower girls, courses zenye zilikuwa zinaonekana ni za men, we are also allowed to do here, to discriminate.
Madam Gladys, thank you so much by the way. Yeye ni mama yetu hapa, ametusaidia sana, anatumentor pia, not only shule, pia kimaisha pia anatumentor.
Sijui kama kuna vile vile kuna wavulana na wanachukulia vipi kwa ujumla hizi kozi ambapo idadi ya wengi ni wasichana.
Idadi ya wasichana wenye wako hapa already ni around 327 girls. Na hao actually ni wale wako sponsored. Tuko na idadi ya wanafunzi wengine wenye wako self sponsored, sababu utafunga mlango. Actually wanatusaidia sana ndio tu accommodate hawa. And most of the partners wenye ninatafuta na ninapata, Mungu ananisaidia hata wanakuja. It's like in the course of last year nilipata mfadhili mwenye anaitwa Hope Worldwide mwenye alikuja amesponsor hao wasichana wote. Kazi yangu tu ni ku-advocate. Like the other time we were discussing, huyu mtoto ukimfundisha miezi 3, wengine wanakataliwa. Employers wanasema hajajua. And I'm very happy and grateful that juzi walituita wakati walikaa meeting na wameona waongezee time yao wasome. That is an achievement to us, na wasichana watajua kazi. We still work with other organization like Undugu Society purely kwa wale wasichana wameathirika na drugs. Kwa hivyo mimi kama mwenye nimesimamia Trickle Up, nikiangalia naangalianga wale wafadhili wenye wana rhyme na our vision. Kama ni wasichana kama wameathirika na drugs, lazima nitafute ile shirika ina deal na drugs. Kama ni wengine wenye kama tuko na Concern Worldwide, hiyo ina deal na mtoto msichana mwenye amezaa, mwenye ametupwa nje. Kuna wanakuanga na particular characteristics zenye zina rhyme but wako na policies zao. Msichana mwenye niko naye wa Concern hapa lazima akuwe ameanzia kutoka zero wakiwa wamemshikilia. And in the course of the time, sababu I'm also working closely with them, the Concern Worldwide, kutafuta wale wasichana wenye walifundishwa nao hawajulikani wako wapi. Tuko na data zao. Kama sahii niko na data ya wasichana almost 150 wenye napigia simu. I call those numbers, like by the time nimalize 2 weeks nipeane hiyo report, nimepata is that hao wasichana wote wako wapi. Ndio hiyo Trickle Up inapata kupatiwa wale wasichana.
Kwenda mbele, ndoto ni gani? Unapanga nini pengine miaka ijayo? Ulizungumzia kiwanda, kitakuwaje?
Kwenda mbele tunapanga kufungua kiwanda yenye it was supposed to start this month, lakini tumekosa mashini tatu, industrial machines zenye tunatafuta vile tutazi achieve ndio wasichana wetu wa tailoring waingie. Already the bakery inaendelea. Hiyo actually it is a matter of stepping outside ifanye. It is doing industrial job.
It is doing a local market. Sababu cake zenye tuna bake hapa, it's around, we do 24/7, day and night, ndio tufikie ile need iko kwa mtaa na to create more employment for many people who are selling our cakes. Sababu si kuuza tu na kupatia Trickle Up pesa, but wanajisaidia pia. So we are like doing like 3000 cake. Jamal na mwenzake hapo wakitoka by saa 12 already wametupatia around 500 packets of cakes.
Okay.
Yes.
Na familia yako je, kwa mfano watoto wako, mume wako, sijui wamepokea vipi? Sasa wewe ni mkurugenzi mkuu wa Trickle Up, wamepokea vipi huu mpango mzima?
My family loves my zeal. They are inspired. My son encourages me every single day. Sababu aliona mahali nilianzia, aliona nikiathirika, aliona nikirudi shule, aliona nikikaa mtihani ya form 4 nikakalia nikafanya. Amerevise na vitabu zangu. Sababu yeye sahi is 23 years old, si kijana mdogo. He really inspires me, and all my three children inspire me. I also have my husband. He encourages me so much, even though they feel sometimes like wewe umeenda sana, huyu si msichana mwenye nilitoa ushago, haukuwa empowered, nilikuchukua ukiwa huna chochote. You see, that is the fear of majority of the men. What I encourage people and girls wenye wameoleka, don't stop following your dream. However, this is just a by the way, and I'm sorry to say, 80% of the marriages will break when a girl begins to follow her dream. A man will not be happy when you are doing many things, sababu nitachelewa hapa, utasikia nimeitwa meeting town, utasikia nimeitwa na partner, nimechelewa, kuna vitu nitahitaji nifanye hapa, nitachelewa. You will be told all kind of things. So as much as my husband is also helping me and encouraging me, sometimes he also feel low, sababu kuna majukumu zingine anaona wewe hujafika nyumbani mapema. Yeah, but I encourage him. It is for the good of our family. We have to live our dreams.
Naam, mtazamaji, na ndio manake Gladys ndio shujaa wetu wa wiki Ijumaa ya leo. Gladys kupitia yeye mwenyewe kisa chake tangu akiwa umri wa miaka 16 sasa imemfanya kuwa mkurugenzi mkuu wa Trickle Up, shirika ambalo linawezesha wasichana wasiojiweza katika jamii kwa njia moja ama nyingine, mtazamaji, ili waweze kuwa watu bora katika jamii. Si hilo linawezekana, mtazamaji? Bila shaka kutoka kwangu Cecilia Wakesho Mathuva, sina la ziada. Tupate sehemu yetu ya fahamu ishara.
Hi everyone. My name is Margaret Odhiambo, and this is my sign name. Today's topic is emotions and feelings. Welcome. I am happy. I am happy. I'm sad. I'm sad. Thank you.